Sema iwe nuru, Ikawa nuru.
Iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Mungu akaiona nuru Sikia, iwe nuru na ikawa nuru. Baada ya Roho Mungu kuketi juu ya vilindi vya maji, ndiko Mungu akasema iwe nuru na ikawa nuru. Nataka nikwambie pale ambako Roho Mungu ataketi ndani yako, na ndiko Mungu ataweza kusema kila jambo baya ambalo liko ndani yako litaondoka. Roho ya maskini itakimbia, kwa maana wewe sio gizani tena, wewe ni wa nuruni. Piga Yesu makofi.
Ya kuwa ni njema.
Ndiko Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Mungu akatenga nuru na
Ndiko Mungu akaanza kutenga nuru na giza.
Mungu akaita nuru mchana.
Akaita, kumbe mahali hapa inatakiwa tutengwe na giza, tutoke kwenye giza ili tutembee katika nuru, kwa maana Mungu anaipenda nuru kuliko giza, na ndio maana giza akasema ni usiku, lakini nuru akaita mchana. Piga Yesu makofi ambaye unaipokea nuru ya Bwana. Mtu ambaye anatembea na nuru hawezi kujikwaa. Na ndio maana Yesu alipomwambia Bwana, unarudije Yerusalemu wakati wanataka kukua? Akasema mtu saa za mchana si 12, mtu akienda mchana hawezi kujikwaa.
Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku.
Mungu akaita nuru mchana, Lakini giza akaliita usiku.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, Siku moja.
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya
Yaani hiyo kazi ya kutengwa ni siku hii. Ukija mahali hapa ni siku moja tunatengwa.
Alifanya anga, akayatenga yale maji yaliyokuwa juu ya anga na yale maji yaliyokuwa chini ya anga.
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyokuwa juu ya anga, Yale maji yaliyokuwa chini ya anga.
Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
Mungu akaliita lile anga
Mungu akaliita lile anga Akaita mbingu.
mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, Siku ya pili. Kabla kufanyika mwenye neema, lazima hatua ya kwanza Mungu akutenge na giza. Unaelewa? Piga Yesu makofi. Sema nini? Endelea.
Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane.
Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, Ili pakavu paonekane.
Ikawa hivyo.
Pigie Yesu makofi. Lazima maji mengine yale maji ya taka yote uyakusanye mahali pamoja yote, ili utembee katika nchi kavu. Ni nani anayemwezesha yeye kuweza kufanya shughuli zake kwa amani? Ni nani anayemwezesha yeye kuweza kutembea au akifanya kazi zake kwa amani, akiweza kufanikiwa kazini kwake? Hawezi kutambua. Biblia inamtaja mtu huyo kama mpumbavu asiyeweza kutambua kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Ndani ya ufahamu wako, kwa maana ndani ya akili yako, ndani ya ufahamu wako ndio unaobeba uwezo wa Mungu. Yaani akili yako na ufahamu wako ndio unabeba uwepo wa Mungu ndani yako. Sema mimi. Ndio maana mahali hapa katika kuwaza na katika kuna tunatofautiana sana. Mtu mwingine hata kama akija mahali hapa nikimwambia Bwana ameniambia majira kama ya makani kuna moja mbili tatu itatokea, atatoka pale ameshasahau yale maroho yanaanza kumrudia tena. Anapokutana na mtu aliyefanikiwa atamuuliza njia alizopita na nini alifanya aweze kufanikiwa. Sema amina. Lakini mwenye ufahamu mdogo asiyejua misingi ya baraka atakwambia nipe mtaji milioni 10 nitafanya biashara kubwa, yani itakuwa kama yako. Tia mtaji wa 50,000. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Ndio maana leo kuna watu mahali hapa ambao mwanzo mlikuwa mkifanya shughuli zenu za kilimo, mkifanya shughuli zenu za kibiashara, lakini unaona toka ulipokanyaga mahali hapa mbele ya madhabahu hii viwango vyako vinapanda kukisha. Yesu makofi kama unaona unapanda tena katika jina la Yesu. Miaka iliyopita ulikuwa unavuna kidogo, lakini toka uzo mahali hapa unapanda kiwango na kiwango, unapanda kiwango na kiwango katika jina la Yesu. Lakini hawana baraka. Sisi tunaelewa nzuri. Kuna watu wamefanikiwa lakini hawana baraka, kwa maana kuna utofauti wa baraka na mafanikio. Sema amen. Mafanikio yasiyo na baraka ndani yake sio kitu cha kudumu, ni kitu cha muda. Na ndio maana mtu utaona kabisa leo oh, maisha yake vizuri, lakini baada ya miaka 5 Unakuta yule mtu ni maskini, kumbe alikuwa na mafanikio ya bila baraka. Pigia Yesu makofi na ngine. Sema mimi. Alikuwa amefanikiwa lakini alikuwa hajabarikiwa. Kwa maana baraka ni jambo la roho, baraka ni tendo la roho. Na ndio maana tunaona Mungu anamwambia Ibrahimu, oh, utabarikiwa, utabarikiwa maishani. Anamwambia Ibrahimu habari ya kubarikiwa kwake. Wakati anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu hakuwa na chochote. Tunamuona Isaka anambariki Yakobo kwa maneno. Sema amina. Yoyote yaliyoletwa kwa baraka, haya ni mafanikio ya kizazi mpaka cha nne. Piga Yesu makofi. Mafanikio yakikuta baraka, maana yake baraka inatangulia. Ninapokuambia mahali hapo utabarikiwa sana wewe mama, sio mimi. Nikikwambia Mungu ameniambia utabarikiwa sana, Mungu ameniambia umebarikiwa kuanzia leo, manake neno hilo linakwenda kuvuta mafanikio. Pigia Yesu makofi. Baba, mbona umempa huyo magari? Mbona umempa huyo machumba? Mbona umempa huyo mashamba? Esau alilia kwa sababu ya lile neno. Yaani neno la baraka kwa Esau lilikuwa ni la muhimu sana kuliko mashamba, kuliko chochote. Kwa maana alijua huyu Bwana ametamkiwa hili neno. Hili neno litamletea mali, litamletea mashamba, litamletea mifugo, litamletea mashamba, litamletea magari. Na ndio maana alilia akijua tayari imeshakosa. Kwa maana ili niweze kufanikiwa ninalihitaji hili neno. Wangapi ambao wanasema nahitaji neno la baraka katika jina la Yesu? Piga Yesu makofi tena mahali hapo. Sema amina. Mtu mwenye asili ya kubarikiwa. Sema amina. Tambua mahali hapo unaanza kutembea katika utukufu wake, unaanza kunyanyuka, unaanza kwenda. Utaona Mungu anatembea na wewe, utaona baraka zinakufuata, utaona kulialia kunaanza kutoka, unatembea kama mtu aliyebarikiwa. Hebu angapi anasema mahali hapa, nitaanza kunyanyuka